Ali, nini hapo unaangalia?
Eh?
Unaangalia nini?
Ripoti za kazi hizi je.
Ripoti za kazi.
Yeah, ripoti za kazi hizi. Mambo ya unajua wacheka nini?
Nimefurahi ripoti za kazi.
Ah, angalia ripoti za kazi, kuna ma email ya kutoka CAF, wametoka wapi? Kama sasa hivi unajua engineer ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na mimi ndio mwenyekiti wa wasemaji. Kwa hiyo kuna mawasiliano nayaona hapa. Zamalek sijui imekuwaje kule mechi yao. Shinda 3, wamefunga Dreams 3. Kwa kuna vitu vingi na hii ndio tofauti yangu mimi na wasemaji wengine wa mpira nchi hii.
Utofauti mkubwa ni upi?
Si unaona umekuja ofisini kwangu Jeni. Ofisini kwangu nimekupokea, nimekukaribisha. Umefika pale kwanza umekula, umepumzika vizuri, umekuja hapa ofisini, umeset appointment kwanza kule mapokezi. Nimepigiwa kuulizwa na mgeni, yes, na mgeni Jeni Kishai, mruhusu aje, umekuja. Fulani hivi, unaona? Alafu ofisi ya msemaji, mwenyekiti sasa haitakiwi kuwa na makorokoro mengi. Just simple tu. Padi yao kama hivi, unakuwa na simple diary yako kwa ajili ya taarifa, una kalenda. Basi. Msemaji ukiona na kompyuta mkubwa, iMac mkubwa, kitabu kiko pale, graphic designer wako pale, editor wapo, unaona makompyuta yale pale. Mimi hapa ni kwa ajili ya plan, strategy. Unaelewa bwana eh? Yaani sisi kuna level mimi mpaka kunaonekana kuonea vitu ninavyokuambia. Yaani huko kwingine ukienda huko Fountain Gate huko sijui Masanza Masanza na chukuchukutu wako uwanjani.
Masanza huko.
Haya
Chuko KMC pale uwanjani muda wote.
yes, nyinyi ni maafisa habari kila muda wako uwanjani, ukavaa njumu ukakimbia. Ah no. Unapata wapi muda?
Yaani anavaa njumu anakimbia.
Unapata wapi muda ya idara yako ya habari? Sasa hivi sisi kwa East Africa sisi ndio leading na namba moja, idara ya habari namba moja East and Central Africa. Afrika jumla tunazidiwa na Al Ahly na tunawatafuta Al Ahly wanatuzidi.
Ah,
Yes, wanatuzidi Al Ahly. Sisi tupo na kwa sababu unajua wale kwanza wameanza muda mrefu hivi vitu vya digital, lakini pia ile Ahly TV ile ipo tayari, yani ni kama unavyoona TBC, yani ipo tayari platform kubwa ambayo inatoa taarifa mbalimbali.
mshajua wanawazidi wapi?
Sisi bado tupo kwenye mpira peke yake. Ni mbele huko inshallah Mungu atujalie uhai, hata kama sitakuwepo, mikakati ambayo unaitengeneza hii Yanga TV inatakiwa iguse maeneo mengi. Sisi tunayo plan ya kuwa na nakupa exclusives, tunayo plan ya kuwa na radio na kuwa na TV soon as possible. Tutangaza ile Yanga TV na nikaona wanafiki wameibuka, yani unajua nchi hii bwana ina watu kazi yao ni kucriticize tu. Wame criticize imekuwaje?
Watu waliuliza imekuwaje?
Mimi nilitoa taarifa, nishakwambia nafikiri siku ile. Hivi vitu ni process eh? Kufungua ile Yanga TV ikawa inaonekana pale. Vingamuzi kwa mfano vya Azam kawa na channel yake rasmi. Tushafanya testing siku moja, hatukutangaza kabisa na hata mkujua. Tushafanya testing pale ya masaa 6 Yanga TV, tunaiangalia, tunapima quality ya picha, quality ya sauti, vitu kibao kibao tunafanya. Kwa hiyo tuna hatua tunapiga, tukasema tuzikamilishe. Radio Yanga FM ije, Yanga TV ije. Twende tukafungue podcast nyingine ya wananchi kupata huduma. Sasa huko it's not about players. Hii ni Yanga Sports Club. Na hii Yanga hii tunaposema ni timu ya wananchi, lazima iguse maeneo tofauti tofauti. Tuguse mpira, tuguse entertainment nyingine, tuguse jamii, unanielewa? Yaani kuna shabiki wa Yanga sasa hivi ni mwandishi wa habari, unaelewa? Ananufaika vipi na yeye kuwa mwanachama wa Yanga? Umeelewa? Lazima tu create hizo job opportunities hapa. Lazima tu create jamii ipate taarifa kupitia. Yaani kuna watu wako mtaani, nielewe vizuri, kuna watu wako mtaani mashabiki wa Yanga, wako loyo mno kwa Yanga. Umeelewa? Yaani yuko ni shabiki wa Yanga, yuko mtaani, yaani yuko loyo sana kwa Yanga. Yanga tunafanyaje kuisaidia jamii kwa mtu huyu anayetuamini? Imagine same news ikatolewa na chombo kingine cha habari. Bwana, tunatakiwa tu nini? Tuhakikishe mazingira yetu yanakuwa safi. Same news ikaja ikatolewa mwenyekiti wa wasemaji kupitia Yanga. Bwana wananchi, ili tutatue na mchango mkubwa kwa jamii yetu, tuhakikishe pia mazingira ambayo tunakaa yanakuwa safi na salama. Wewe unafikiri kesho watu wangapi wa Yanga wataamka asubuhi kwenda kusafisha mazingira mtaani? Ni wengi. Kwa maana yake tutakuwa tuna impact tumeiacha kwa jamii. Tunakuja pia, yes, yani vitu viko vingi. Kwa hiyo nikasema hichi kichwa Mwenyezi Mungu alichonijalia hichi sio kikubwa tu hivi hivi. Kubwa kwa sababu vina vitu vingi ndani.
Kichwa chako ni kikubwa kwani?
Changu ni kikubwa sasa hivi tu, yani mwili kidogo, mwili unakimbiza kichwa sasa hivi. Mwili kama utakimbiza kichwa. Lakini zamani mimi picha yangu zamani nikizitazama nilikuwa na kichwa kikubwa mwili mdogo zamani. Na Hata watu walikuwa wananipenda kipindi kile ni kwa sababu ya huruma. Yaani hamna connection ya hisia na mtu mwenye kichwa kikubwa namna ile. There's no connection. Ni huruma tu, mwanamke anaona huyu mtoto yani unajua ni kwamba hana sisi mpende tu. Lakini sasa hivi afu ni maajabu. Kipindi kile najitafuta bichwa kubwa, nilikuwa napata wadada wazuri wako na true love. Sasa hivi yani sio nini kimebadilika.
Umekuwa HB.
Sasa hivi nakutana,
Umetakata, wanasema pesa sabuni ya roho.
yani sasa hivi nakutana na vikosi kazi hatari. Zamani nilikuwa nakutana na mtu mdada mzuri na yuko loyo, ana mapenzi ya kweli. Yaani mimi ninachoweza kuofa kwake ni moyo tu. Ile trust kwamba nakupenda, nakupenda kweli. Usinisaliti, siwezi kukusaliti. Unajua hata zamani ahadi za mahusiano zilikuwa chache. Unaelewa eh? Ukimtongoza anakwambia nitaamini vipi kama unanipenda. Unaelewa eh? Basi unamjibu niamini mimi na hivi na hivi na hivi. Basi pale basi naomba usinisaliti. Yaani mwanamke anachokiomba kwa mwanamke ni hicho. Naomba tu uaminifu wako, naomba usinisaliti. Sasa hivi ukitongoza mwanamke
Anasemaje?
sasa hivi ukimtongoza mwanamke yani bwana mimi kwa mfano bana nataka niwe na wewe. Utaniweza?
Kuwezana tena kwanza.
Utaniweza? Sasa kuwezana vipi? Ha? Sasa nafikiri huu nimefika hapa kwa mambo nakupenda nakupenda. Nimefika hapa kwa nini? Kwa hiyo pale anaanza kuzungumzia package ya hela. Yaani namna gani wewe day one unakutana na mwanamke unatakiwa uwaze pia na maisha yake atakuwaje. Yaani unamhudumiaje, analala. Utafikiri umemkuta mtu mfu. Mkuta mtu anapumua, unaona naye njiani, unaanza anakutengeneza mazingira since pale mnaongea. Kwa hiyo sasa hivi wanawake hawademand tena trust. Hamna mwanamke unamtongoza.
Lakini sio wote.
Jeni. Jeni. Jeni.
Kwa mfano kama mimi napenda upendo wa kweli, kupendwa, kudekezwa.
Unapenda nini? Ungekuwa single mpaka sasa hivi. Fa mchezo nini? Wewe uko single watu wanaogopa, maisha magumu sasa wanaogopa kupasuka.
Kumbe.
Zamani wanawake walikuwa wanalilia uaminifu. Hivi zamani, mimi nikwambie, zamani mwanamke akikufumania, cha kwanza atakachofanya ni anakaa chini analia kweli kweli. Na akilia analia kwa kuuliza, yani umekosa nini ukanisaliti mimi? Umeelewa eh? Analia yani kwamba anaona yeye amekuwa loyo kwako, wewe unamgeuka. Sasa hivi mwanamke akikufumania anaanza kukuchamba. Ha, babu we!
No.
Yaani atakupelekea moto, atakupelekea moto wa maneno. Jamani. Sasa hivi nakwambia sasa hivi, yani sasa hivi ukipata mwanamke wako mmoja ukampenda, mkaenda kwenye ndoa, utakuwa useme alhamdulillah. Kwa sababu hata sasa hivi kitendo cha kuingia tu kwenye ndoa pia ni ya kushukuru. Unajua zamani ilikuwa tunasema ndoa ni nini? Ni nini nilikuwa nasema? Ndoa ni kama nini? Ilikuwa nini zamani nasema? Ndoa ni kama baraka yani.
Ni jambo la heri pia.
Ni jambo la heri, kuwa na subira, ndoa itakuja, unaelewa? Sasa hivi
Wanasemaje sasa hivi?
sasa hivi wanawake hawataki kuolewa kabisa.
Ale, unatuonea.
Kwambia hawataki kuolewa. Nyinyi mabinti hamtaki kuolewa kabisa, yani kabisa. Tena nyie ndio kidogo mna vielimu elimu nyie. Yaani mwanamke tu anaweza kukwambia, wewe unajua mimi mwenyewe na career yangu ya kuachieve na dreams zangu. Dreams njoo kwenye ndoa tuishi hapa.
Ali, tukisema tukae eneo hilo siku nzima tutaimaliza hii.
Kwani maana shangaa nimekuja tu.
Pia hatutomaliza. Ngoja kwanza, yaani nilichopenda leo Mpenja TV tumekuja hapa ofisi za Yanga Sports Club makao makuu Jangwani, tumekuja kuzungumza na Ally Kamwe kuhusiana na mwenendo wa timu yao. Mambo ni mengi sana, muda mrefu sijakutana naye, muda mrefu sijaonekana, homa za hapa na pale, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mambo yanakwenda vizuri. Leo nimekaribishwa ofisini kwake kwa mara ya kwanza na kuja kujua bana, hii ndo ofisi ya Ally Kamwe, na mmemsikia mwenyewe mwanzoni kabisa nakwambia hana makorokoro mengi. Hapa kidogo anakwambia sijui ana kidari chake hapa kidogo, ana hiki na hiki, mambo yamekuwa ni hivyo. Mimi naitwa Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Luge da Pablo.
Punguza AC au tuongeze?
Iko sawa, iko sawa.
Punguza.
Jamani, ofisi za watu hizi. Aliye nyuma ya kamera ni Luge da Pablo na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na KF Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi. Mpenja Baba Shop, saluni bora ambayo inahakikisha inakupa muonekano ulio bomba na wa kipekee, wanapatikana Tabata St Mary's. Niko hapa na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Shabani Kamwe. Tunazungumza mengi, yapo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengine wana Yanga kukutana nao sasa hivi wanakuambia ubingwa huo. Ali yeye anasemaje?
Tuendelee bwana.
Tuanze kwenye mengi yanayoendelea mitandao ya kijamii. Tuanzie wapi?
Yale mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, yale umekuwa ukiwa una furaha kweli kweli. Yaani kuona kocha kule kaondoka upande wa pili, lakini wewe unafurahi. Lakini kitu ambacho mimi kwanza natamani tuanzie hapo, Pacome Zouzoua anazungumzwa sana, wengine wanasema kwamba huenda asicheze tena Yanga, japokuwa jana nilitizama mahojiano alifanya na Alwata na Abdulaziz kupitia Yanga TV kwamba yupo anaendelea vizuri na mengi mazuri anakuja, wananchi wasubiri kwa hamu. Lakini kuna baadhi ni kama hawaamini, wanasema kwamba ndio bye bye. Tuambie meneja habari, mambo yako vipi?
Nianze kwanza kwa kukupa exclusive Jeni. Namba 1, mchezo wetu unaofuatia ni mchezo wa CRDB Federation Cup ambao utapigwa siku ya tarehe 1. Tarehe 1 kwa kalenda yangu hapa itakuwa siku ya Jumatano na itakuwa ni siku ya sikukuu kwa maana ya Mei Mosi, siku ya wafanyakazi. Na sisi kama Young Africans tukasema siku hii tutoe zawadi kwa wafanyakazi kwenye sekta tofauti tofauti. Mashabiki wa Yanga ambao wako mashambani, wanalima, wafugaji, mashabiki wa Young Africans ambao wameajiriwa kwenye mataasisi mbalimbali. Jumamosi ni siku yao ya sisi kuwapa zawadi. Na zawadi tumeigawa kwenye sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni kuhakikisha tunapata ushindi dhidi ya Tabora United ili tuweze kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali ya CRDB Federation Cup. Zawadi ya pili ambayo tutaigawa siku hii ni kuhakikisha profesa wa mpira Pacome Zouzoua anacheza huu mchezo. Kwa hii ni exclusive nakupa tarehe 1 sikukuu ya wafanyakazi, niwaambie mashabiki wote wa Yanga mje kwa wingi Azam Complex. Profesa wa mpira Pacome Zouzoua atakuwepo.
Mfanyakazi anarudi kazini,
Yaani mfanyakazi anarudi kazini kwenye siku ya wafanyakazi. Tumuombee tu Mungu training session ya leo na kesho asije kapata shida. Lakini sasa hivi habari rasmi kabisa, profesa wa mpira Pacome Zouzoua atarudi kazini kwenye siku ya wafanyakazi. Kwa hiyo zawadi yenu wanayanga mliokuwa mnatuma message, mnafanyaje mnafanyaje, tukutane Azam Complex, CRDB Federation Cup. Chuma hey, kinarejea.
kinarejea.
Sio kinarejea jukwani, anarejea kwenye pitch profesa.
Mbona jukwani kuna ambao wamerejea majukwani?
No, mechi zilizopita alikuwa anakuja kusupport wenzake, anakaa jukwani, mashabiki wanamuona vipi, lakini hii profesa mpira atakuwa yuko pale kwenda kutoa burudani zake. Tunataka wafanyakazi baada ya muda mrefu kwenye sikukuu yao pale Benje, pale Azam Complex wanatakiwa waenjoy, yani usahau stress zote, yani usahau bosi wako huaga na kufanyaje, usahau sijui wewe ukifika kazini umechelewa unapigwa warning letter. Unajua kuna HR wanakuwa noko tu. Yani kazi yao ni kupiga tu warning letter, yani HR. Yani hiyo siku tunakuwa tunafuta kabisa stress za wafanyakazi wote. Na tunaamini pia hata raia wetu namba 1, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, siku hii pia kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya kwa taifa letu, tunataka naye amepumzika. Mama amepumzika siku hiyo, muda wa mechi anamwangalia Pacome Zouzoua. Anasema huyu Pacome, yani ukimuona Pacome manake akiwa anacheza unaanza kuona okay, zile treni za umeme kumbe niziongeze. Ehe, ukimuona Pacome yani unakuwa unapata raha, una kumbe wananchi wanaweza wakaenjoy zaidi.
Kwa nini trend za umeme ziongezeke?
Yani unaelewa, ukimuona Pacome unafikiria okay, sasa hivi niongeze tena ndege nyingine ya mizigo, tusafirishe mizigo bandari, si nifanyeje? Yani hizo dakika 90 ambazo mama atazipata kumwangalia Pacome zitakuwa pia na faida kubwa kwa taifa letu, kwa sababu atakuwa anatazama football ambayo ndani yake ina entertainment, ina burudani, ina profesa wa mpira ambaye anakuja kufundisha mpira pale namna ambavyo unafanyika. Huyu ndo mwanadamu pekee duniani msimu huu amefunga goli against Al Ahly kwenye CAF Champions League. Yaani hakuna mchezaji mwingine kwenye mashindano haya akafunga goli dhidi ya Al Ahly. Ni Pacome Zouzoua. Benjamin Mkapa dakika ya 90 hivi. Piga pasi na Musonda akaikevu kule kamba. Kutoka kwenye group stage mpaka hapa Jeni, Ahly hawaja concede. Ni goli la Yanga tu. Ahly ndo imefungwa. Na aliyefunga ni profesa mpira. Kwa hiyo tunaamini pia, nitoe pia wito huu kwa waheshimiwa wabunge, najua mnapitia mengi.
Ikiwapendeza basi hii siku ya Mei Mosi mje Azam Complex. Bunge lihamie pale Azam Complex. Tunaweza tukawapa nafasi kubwa pale, mkaja mkajadili kwa eneo kubwa kuhusu namna gani mnaweza mkamfanya Pacome Zouzoua akawa ni sehemu ya, yani sehemu ya kuchagiza maendeleo kwenye maeneo tofauti tofauti. Unaelewa? Yes, tunakaribisha pia mawaziri mbalimbali, wakuu wa mikoa mbalimbali. Yes, Mheshimiwa Makonda yuko Arusha kule. Nimeona apande ndege aje. Unajua kudili na wale nani wale? Wanaitwaje wale wa Arusha?
Wadudu.
Wadudu, kudili na wadudu wa Arusha. Akili kinabidi utulize kichwa kweli kweli. Unaelewa? Sasa Mheshimiwa Makonda anafanya kazi nzuri mpaka sasa hivi. Anatakiwa sasa aje relax. Na ikiwezekana atie kwenye basi wadudu kadhaa aje nao, ili wadudu nao waje wa enjoy kumuona Pacome. Kwa hiyo ni rasmi wananchi, Jumatano ya Mei Mosi Profesa Mpira atakuwa kwenye pitch. Maneno yamekuwa mengi sana.
Lakini pia watu wanajiuliza ni kwa nini Pacome anazungumzwa sana kuondoka Yanga. Hata mimi nimekuwa nikijiuliza nikasema kwamba nikipata wasaa kuonana na Ally nitamuuliza mwenyekiti wa wasemaji.
Pacome bwana hajahusishwa kuondoka na Yanga. Mtu alitengeneza hii propaganda ya Pacome, he was very very smart. Mimi nilikuwa namwambia mtu, nikamwambia huyu anatengeneza propaganda ya Pacome, he was very smart. Mimi huwa na tabia ya ku acknowledge mtu akifanya jambo ambalo na huyu kweli fanya jambo zuri. Hii propaganda ya Pacome, the one ambaye ameengineer, he was very very smart kwa sababu ametafuta ile barua ya FIFA ya TFF alipost, akalinki na Pacome kutokuonekana, akaenda kwenye annex 4, annex 4 kwa Yanga watakatwa pointi. Kwa hiyo naomba sasa wenyekiti mfuatilie TFF na nini, hana kibali, hana leseni. Yani ametafuta sehemu pa kuanzia, of course barua ilikuwepo, akalinki na Pacome, ah huyo haumi huyo. Wanadanganya, unaelewa, akalinki taarifa yote uzushi wake alafu akausukuma. Kwa sasa huwezi kumjibu kwa sababu ukimjibu atakuwa Pacome acheze. Pacome anaumwa, waongo si niwaambia haumwi, unaelewa? Akafanikiwa kwa muda. Lakini Mwenyezi Mungu wa rehema akasema hamna shida. Kama wanataka kukata pointi za Yanga niwaambie kitu pekee wanachoweza kukata wao ni tamaa tu msimu huu kwenye mbio za ubingwa. Yani kitu pekee mai wetu anachoweza kukata msimu huu akate tamaa, sio kukata pointi za Yanga. Hawezi aslan abadan. Na sisi Yanga kitu tunaweza tukate msimu huu ni keki ya ubingwa.
Keki ya ubingwa.
Masuala ya kukatana pointi hapa hayapo. Au kama wanataka tukatane pointi basi tukubaliane. Tumwambie mai wetu unavyonitazama sasa hivi. Kama sisi kuwa na hizi pointi nyingi zinakuumiza, unaona kama hizi pointi wenzako wengi, yeye kachangia 6, lakini ana wenzake wengi kama hawajafanya kazi. Sisi Yanga tuko tayari, mwambie mai wetu, tuko tayari kabisa. Kama unataka tukatane, sisi tuamue mechi. Yaani sisi Yanga tuko tayari tuamue na TFF na bodi ya ligi, mcheze mechi moja na mai wenu.
Hapo unapokazia kwa mai wenu, hapo nina jambo.
Yaani kwa mai wenu mkimfunga tu mai wenu nyie bingwa, sisi tuko tayari. Pointi zote hizi wazikate, ila tupewe mechi nyingine moja na mai wetu. Alafu tuite wazee season 2. Radi zilizokwenda Loftus South Africa, tuzipige Rivers, zije zipige pale Benjamin Mkapa, pigwa radi za hatari.
Watu wazee. Mlituma radi kule.
Wazee wa Yanga shikamoo. Wazee wa Yanga. Wazee wa Yanga, mimi nikwambie Jeni, wazee wa Yanga sio wazee wa pap, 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 wametulia hivi. Wanafanya vitu vyao. Wakifanya jambo lao, ukiwadhulumu haki yao, hawa wazee wa Yanga wanakurudia.
Kwa wakati mama yule anacheza mlituma radi.
Wazee wa Yanga? Jeni, cheza na vitu vyote, usicheze na wazee wa Yanga. Kwa hiyo kama kuna mtu inamuuma sisi Yanga kuwa na pointi nyingi, sisi tuko tayari kuambia bodi ya ligi tutolee pointi zetu zote, alafu tupate mechi moja tu sisi na mai wetu.
Unajua watu wakawa wanajiuliza, nasema hivi, jina, kwa nini jina limefichwa?
Jina lipi?
Si huyo mchezaji? Na ndio maana watu wakasema kwamba itakuwa ni Pacome, lakini sio Pacome.
Sasa nini ambacho nyinyi waandishi mmeshiriki?
Sio Pacome mchezaji mwenyewe.
Nisikilizeni, hii taarifa imetolewa na TFF. TFF imetolewa kupitia idara yake ya habari. TFF wanaye mkuu wa idara ya habari. Sio kwamba ile ni habari imekuwa tu na ina kompyuta haina mtu. Yupo kaka yangu pale Clifford Mario Ndimbo. Yaani ibidi nyinyi waandishi mwanzie pale. Bwana, hivi nyinyi mtoa taarifa ile haina mchezaji. Kwa nini msiclarify kutuambia mchezaji ni nani? Kwa nini mjawahi kufanya hilo jambo nyinyi? Yaani kwa nini hata mmoja wenu hajawahi kujisumbua, sio tu kweli hata kumpigia simu Ndimbo, Ndimbo, taarifa kwa tumeiona. Lakini pale jina ukuweka huyu mchezaji ni nani? Alafu hamna hata mmoja ambaye ameenda pale baada ya kutoa taarifa. Okay. Hili jambo sasa.
Mwendelezo wake ni upi? Okay, mmetoa taarifa kwamba Yanga amefunga. Mwendelezo wake ni upi? Ni mchezaji gani? Nyinyi wote mmekazana na propaganda sasa za mai wetu.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.